Sema ushuhuda.
Ushuhuda.
Hebu sema ushuhuda wa kusoma neno.
Ushuhuda wa kusoma neno.
Hebu sema ushuhuda wa kusoma neno.
Ushuhuda wa kusoma neno.
Baba mmoja mchungaji, baba mmoja nabii, alikuwa na watoto wake, alikuwa na watoto wake, na alipokuwa na watoto wake, ile siku ilikuwa ni siku ya harusi.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Ilikuwa ni siku ya nini?
Ya harusi.
Wakiwa ukumbini, siku ya kutoa zawadi. Sema zawadi.
Zawadi.
Kiingereza tunasema gift.
Ndiyo.
Sasa watu wakatoa zawadi, wakatoa zawadi, wakatoa zawadi. Ndugu zake wakatoa zawadi, wakatoa zawadi, wakatoa zawadi. Yule baba yake na mama yake wakamwambia yule kijana, sisi kwa sababu mimi ni nabii, ni mtumishi wa Mungu, mimi ni mtumishi wa Bwana, basi kuanzia leo ninachofanya ninatoa sadaka ya nini?
Ndiyo.
Ninatoa zawadi ya nini? Ninatoa zawadi ya Biblia. Sema zawadi ya Biblia.
Zawadi ya Biblia.
Watu wametoa masofa, watu wametoa funguo ya gari, wengine wale ndugu zake, wengine wametoa viwanja. Hebu nisikilize vizuri, utapokea uzima.
Amen.
Wengine walitoa funguo za gari, wengine walitoa duka kama zawadi, wengine wakatoa sijui viwanja.
Ndiyo.
Sasa baba yake akasema, mimi na mama yangu na mama yake wa huyu familia, mtoto wa kiume, tunatoa Biblia.
Ndiyo.
Biblia kubwa. Wakatoa Biblia ile kubwa kabisa, afu ameweka na ile ganda lake la nje.
Amen. Amen.
Limefungwa namna hii.
Amen.
Limefungwa namna hii.
Namna hiyo.
Biblia kubwa.
Ndiyo.
Akasema sisi tunatoa hii kwa sababu hii ndio itawasaidia wawe salama maisha yao yote.
Amina.
Fedha na dhahabu zinapita, lakini neno la Mungu halitapita.
Haleluya.
Hili tunawapa kama ni zawadi ambayo itawasaidia maisha yao vizazi na vizazi.
Ndiyo. Amen. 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 Amen.
Kumbe wamechukua pale katikati, wame hizi karatasi wameziweka hivi, wamechukua, wameweka burunguti kama milioni 1, wameweka katikati ya nini? Ya Biblia, milioni wamefunga.
Ya Biblia. Moja.
Pembeni hapa mwanzoni ukurasa wa kwanza wa pili wameweka cheki ya milioni 10. Kama sio milioni 10, milioni 20, wameweka cheki ya milioni 10, milioni 20 hapa. Yaani ukifungua karatasi ya kwanza kwenye Biblia, karatasi ya pili.
Amen.
Sasa wale watu wameenda, wameishi. Maisha sasa wa vile vitu waliopata kwenye harusi mwaka wa kwanza, mwaka wa pili wamekula vimeisha vyote.
Ndiyo.
Maisha yameanza kuwa magumu.
Amen.
Hata yale maduka yameporomoka.
Amen.
Maisha yamekuwa magumu, miaka imeenda.
Ndiyo.
Sasa wakaanza kuhangaika, wakaanza kuhangaika, wakaanza kuhangaika. Hata jamani vyakula hatuwezi kula. Maisha ni magumu, tunateseka, tunahangaika.
Amen. Ndiyo.
Hey, sasa tufanyaje? Roho Bwana akaja kuwaingilia miaka 7 iliyopita.
Ndiyo.
Yaani miaka toka na wanaoa miaka 7 yaani ya mbele. Hasa ile miaka 7 wakasema tuanze kwenda kanisani. Manake tunaona sasa tumetumia akili zetu zimedunda. Sasa tuanze kwenda kanisani. Wakabeba ile Biblia wanaenda kanisani. Anafika kanisani siku ya kwanza akafungua hapa, anafungua hivi pop. Akakutana na hela milioni 1, na wakati hapa hawa waliingia kanisani hawana hata hela ya kutoa sadaka. Waliingia kanisani hawana hata hela ni.
Ya kutoa sadaka.
Wamechoka, wamepigika, wazazi wao wapo, baba yao hayupo, lakini aliwapima imani. Hao watu wana viwango vya kusoma Biblia mara kwa mara.
Ndiyo.
Kama ungekuwa na uwezo wa kusoma Biblia mara kwa mara, siku ile ile ya kwanza ungeziona zile hela. Kwa maana kama ungekuwa anajua kusoma Biblia, siku ya kwanza anasoma Biblia wangekutana na cheki. Siku ya kwanza ya pili wanakutana, au wangekutana na hela.
Amen.
Au maana hawasomaji Biblia miaka 7. Eti ndio wanakuja kukumbuka Biblia, ndio wabebe Biblia ina vumbi kama inaelekea kuchakaa. Ndio wamebeba sasa, ndio wanakutana. Anafika kanisani anafungua, anakutana na milioni ziko hapo katikati.
Amen.
Haya, kuchukua hizo milioni, akasema oh, ni muujiza. Akaenda kutoa sadaka 10,000 mke wake, yeye 10,000.
Ndiyo.
Haya, siku ya pili ile cheki kumbe imejibana zile karatasi au kuiona.
Ndiyo.
Siku ya imeenda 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 mwezi, wanakuja wanapapa, hebu niangalie hii karatasi mbona imejibana. Pa, anakutana na cheki ya milioni 20.
Ndiyo. Eh?
Iko pale, yani ni kwenda kununua zile hela tu. Yani kama kununua uwanja kujenga. Ay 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 ay.
Amina.
Oh! Rato parakote.
Hey, ya. Watu unaweza ukaangamia kwa sababu ya kutokusoma neno.
Amen. Amen.
Kwenye neno kuna fedha humu.
Ndiyo.
Kwenye neno kuna nyumba humu. Kwenye neno kuna kila kitu. Fedha na dhahabu ni mali iko humu. Piga makofi kwa Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sijui mtu ananielewa.
Amen.
Sijui mtu mmoja ananielewa.
Amina Baba.
Amen. Mungu akubariki sana.
Amina.
Mungu akubariki, sema amina.
Amina, amina, amina.
Piga Yesu makofi.